Na sisi ni majirani. Mpende jirani yako kama hamwezi kutukataa.
Hatuna ujirani na nyie.
Kwa sababu gani? Simba bila Yanga hainogi, unajua?
Sasa kwa tarehe 8 itanoga.
Tarehe 8 mimi nasema kweli, nitumie hivi vipaza kuwaasa wana Simba. Sisi tunaandaa timu. Yanga ana timu, hatuwezi tukabishana naye uwanjani. Matokeo tutakayoyapata tukubaliane nayo, ndio mpira wa miguu.
Hiyo ndio football sasa.
Umeelewa? So mtu amepigwa goli 5 hapo, uanze kusema hatumtaki yule, hatumtaki yule.
Kocha sijui Mtanzania sijui.
Kwa sababu jana yule mchezaji wa kashatuonesha ni wa aina gani tayari. Na ndio maana nimepata picha rasmi kwa nini kule Misri walikuwa wanaficha. Jana nimeona kwa nini walikuwa wanaficha, tusione wanachokifanya kule.
Ili mjae uwanjani.
Kwanza tuje uwanjani afu ile performance tungeiona mapema tungesusa. Tungesusa kabisa. Wale jamaa ni APR ya Rwanda. Angalia energy yao, angalia umri wao, umeelewa? Angalia venye wanavyofanya, unagundua kabisa hawa ni under 17 ndio wanacheza hivyo.
Simba wangecheza na hao ingekuwaje matokeo?
Red Arrows hawa, Red Arrows wa babe kabisa. Yaani mtu anafungwa anaumia, unamwona kabisa anaumia, unagundua kabisa hii mechi sio ya maelekezo mzee. Lakini jana unaangalia timu inafungwa, wachezaji wanatabasamu, wana enjoy. Kwa unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubuyu.
Ukiangalia ile mechi unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela. Lakini tarehe 8 inshallah.
Na ubaya ubwela ulianzia kwenye timu ya wanawake.
Inshallah tarehe 8 jamani. Msije mkaamini itakuwa rahisi. Tutapambana. Frank, tutatoana meno hapo uwanjani.
Nasemaje? Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima, nataka urudi porini.
Nisikilize, sikiliza kwambia, hamta tufunga goli zaidi ya 5. Hazizidi 5. Wewe nisikilize.
Sasa ngoja nikupe password sasa. Hizi mechi za Simba na Yanga kama unazifuatilia kipindi cha zamani, ukiwa na bahati ya kuifunga Simba unafunga tu. Unakumbuka kipindi cha Dua Saidi? Fungeni 10 lakini yeye ana goli lake. Sasa niambie wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi wangapi wana historia ya kuifunga Simba? Hebu wataje sasa hivi. Ni mtu na mke wake.
Mzize, Maxi,
Mzize hajawahi kuifunga Simba. Max mtu
mwingine na hao wawili. Dube, Pacome.
Pacome. Maanake mechi kipindi cha mechi tunaongoza goli 3.
Oa, sikiliza.
Mtarudi
Sikiliza nikwambie, Chama huyo, Chama huyo, kaisusa kwa sababu ya kaitaka tena.
Chama huyo kampata tena.
Oa, tarehe 8.
Sema ana kasi eti Chama.
Chama anakimbia.
Ah wewe.
Afu Chama alikuwa anatuektia. Alikuwa hataki kucheza Simba. Kapata timu ya ndoto yake bro. Chama anakimbia vile. SGR imehamia kwa Chama. Hizi dharau. Kwa kweli Chama ametuprove wrong leo. Chama yaani nangu Chama alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana.
Hata viongozi leo wamejifunga.
Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 8 tuombe Mungu.
Mtakuja?
Tunakuja. Piga alikuwa anabahatisha pale. Hakukusudia alichokifanya.
Alibutua.
Alilibutua likalenga lango goli. Baada ya pale mimi mchezaji alinivutia jana, sio mpya. Ni Barua na ni wa muda mrefu sana tuko naye. Barua ana kiwango kizuri na nimemwona kwenye mechi nyingi anakichafua. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye tukimtumia vizuri anaweza akatupush na kutuacha sehemu nyingine kabisa hapa tulipo. Lakini usajili mpya mo bwana atuweke sawa. Kuna vitu anatuficha.
Vitu gani ambavyo vinatuficha? Vitu gani hapo?
Brother, uso usajili wa bilioni 6 huo. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ukiangalia wale ma MVP walikotoka, najiuliza MVP walipataje kama wanacheza hivi? Yaani wako slow, yani vijana kama wa under 17, yani wanacheza na majukwaa sana. Ukimwangalia yule wa hwa yule mrefu kuliko goli, hapana. Mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo unataka kutuambia tarehe 8 Simba anafunga.
Ara bro, tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko. Tarehe 8 Yanga hatuna uwezo wa kumkimbia wala yake ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea hayo?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajaadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio unaelewa? Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, Huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi ya Yanga Baka? Kwa hiyo ina maana hichi kilichotokea wala kisitushangaze.
Kama mashabiki kama wamesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndo wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndo anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivyo. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalty sio rahisi. Alafu penalty sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalty sio rahisi. Jana
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli hayatakuwa mengi?
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli. Lakini tukija na ile kauli ya ubaya ubwela tunapasuka.
Chome, kwa Yanga uliyoiona leo hii, unadhani Simba anaweza akauiofia, sio kwamba inakuwa rahisi zaidi kwamba Yanga imeonekana mbovu sana kwenye mchezo leo?
Yanga haijaonekana kikosi cha kwanza na cha pili, ile ni sabu zimefanyika. Kachukua nusu huku, kachukua nusu huku, katengeneza. Akiwa tarehe 8 atakusanya wote kwa pamoja, atafanya mchujo, atapata timu hii. Timu hii.
Na Simba nataka kufanya hivyo hivyo. Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza mara pili, kipindi cha pili kacheza kikosi kingine ambacho kidogo,
Kipindi cha pili kilifanyika sabu. Walirudi wale wale wakacheza kana nyofoa moja moja. Au hujaangalia ile mechi?
lakini ndo falsafa ya kocha, the way alivyokuwa anafanya build up ya kikosi chake.
Basi tarehe 8 patakuwa hamna kuchomoa mmoja mmoja, kutakuwa kuna first 11 huku na first 11 huku. Tupimane ubavu pale. Ila kwa imani yangu, kwa ninachokiona, tarehe 8 sidhani kama tutatoboa. Sidhani, sioni Simba ya kumzuia huyu Yanga.
Mfano kama Simba katoboa,
Mfano, haina shida. Si mfano. So reality, huo ni mfano.
Chome, nani amekosha kwenye game ya leo ya
Chama, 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 chama.
mashabiki wanasema kwamba Chama kama yupo kwenye kivuli cha wachezaji wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki.
Brother, hata Pacome yuko kwenye kivuli cha Aucho, yuko kwenye kivuli cha Baka, yuko kwenye kivuli cha Dickson Job. Yanga wana timu. Ukisikia timu sio mchezaji mmoja, ina maana wanategemeana wote kwa ujumla. Unaposema timu ni combination ya watu 11 uwanjani.
Pia Chama anasema kwamba kuadapt haitakuwa haraka sana kwa sababu kwa kikosi kwenye namba ambayo inabidi nani Chama acheze sio namba halisia.
Chama ashadapt mzee. Yaani Chama atacheza namba yoyote Gamondi atakayompangia. Na Chama bado ana kiwango kizuri na atacheza sana. Yaani Chama nilimuona leo.
Lakini touching ambazo alikuwa anaonyesha leo Chama, asilimia nyingi touching zilikuwa hawezi kuzimudu. Mipira mingi ilikuwa kama inamtoka mguuni.
Ndio umeona hivyo? Ah, mimi sijaona hivyo bwana.
Chome? Chome, sofa ukiangalia sasa namna ya Yanga ambao wanakupa picha ya msimu unaokuja, Yanga hii unaweza ukasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliokwisha pengine.
Makosa individual errors zilikuwa ni nyingi sana.
Chama nani Yanga wameongeza kitu kwenye usajili wao. Umeelewa? Wameongeza wachezaji, wamepunguza wachache, wameingiza wengi, wamepunguza wachache. Kwa hiyo mimi nadhani watu subirie tarehe 8. Tarehe 8 ndio utaona Yanga ya ukweli, utaona Simba ya ukweli. This time unaona Yanga A, Yanga B. Vikosi viwili, si ndio? Hata Simba unaona Simba A na Simba B. Tarehe 8 brother, relax, sio mbali. Tutaona na utaniuliza swali lolote nitakujibu.
Chome, tuambie kuhusiana na tamasha, ubora wa jana na leo.
Tamasha kwa ujumla sasa kwenye 100
Tamasha la leo limefana sana. Walikuwa na wasanii bora kabisa nchi. Unajua na man of the match alikuwa ni Alikiba peke yake. Na bahati nzuri au mbaya, Alikiba alikuwa anaimba nyimbo za msimu wa mwaka jana ndo akaimba msimu wa mwaka huu. Nilikuwepo uwanjani, nadhani hukuniona. Hukuniona. Huwezi kuniona kirahisi wewe. Kwa hiyo sasa ukiangalia tamasha wana maandalizi mazuri, wasanii wazuri wa perform, kina Mario, kina Harmonize, wakina awe awe, oe awe, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hapa
Labda ni kitu gani ambacho labda kimekosekana leo uko natamani kiwepo?
kwenye Yanga hii sijaona, maana viwanja wamejaza viwili, mashabiki wameshangilia, kuna moment walikaa kimya. Hadi kajuza uwanja watu wametoka nje. Kumbe mashabiki wa Yanga bana, mnajua kukaa kimya. Wakipigwa wanakaa kimya.
Kipi?
Baleke ni yule yule amebadilika.
Baleke kachenje bro, Baleke ana energy, Baleke anakaba. Unajua Yanga wana mazoezi magumu, ndio kinachowapelekea kuperform hivi.
Baleke ni kama ana individual errors nyingi sana, kama tu kipindi kile alivyokuwa anacheza Simba, akipewa pasi Kufunga ndo kama hivyo. Yani anakuwa yani
Unajua unaniuliza maswali ya ukocha, afu mimi ukocha. Mimi ni shabiki, nazungumza nilichokiona.
nafasi tano labda anapata moja,
Goli hilo hilo si moja, linakuwa goli freshi. Kwa hiyo nadhani kwamba kwenye mechi nafasi 5 moja goli. Ukicheza nafasi 15 si goli 3 hizo zinatosha bro.
lakini unakutana labda na opponent ambaye ni mgumu.
Yanga anatengenezaga nafasi hadi 20 hadi 28 kwenye mechi.
Mchome. Pacome Zouzoua, credit ya ngapi unampa kwenye 100% na performance yake unairate aje?
Pacome Zouzoua bana, yule jamaa hajawahi kushuka kiwango, ni majeraha tu. On percent mimi nampa 95%. Yaani hizi tano sijui ni wapi wale wanaomkaba, ila Pacome amefanya kazi nzuri, simuona? Umemuona? Ongea kwa sauti, umemuona Pacome?
Umeona?
Errors individual zipo.
Hapana.
Aha.
Lakini baadhi ya wengine hela individual hela zilikuwepo.
Ondoka na nani?
Watazirekebisha eh?
Pacome na Mutale comparison.
Mutare ni kisinda aliyechangamka bro. Ana mbio nyingi. Unajua kuna mchezaji hatari na machachari. Mutare ni machachari lakini sio hatari. Na hawa wachezaji wanaharibiwa na msemaji. Kuna moment inabidi Mutare atoe pasi, unaona ana force kuingia anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulia na kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomuelekeza, anaweza akafika mbali.
Semaje?
Striker mrefu kuliko goli.
Hamna kitu. Striker yule wa hua tumepigwa, msemaji muongo.
Sio kwamba ni pressure tu ya game.
Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unaelewa? Utaenda kucheza mechi utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure, ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionesha jana ndio kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada. Poa sana.